Dictators must fall. Looters, abductors must fall. Those who are stealing from their citizens must fall. I can authoritatively tell you today that Watanzania wako karibu kupata ushindi. That dictator must fall. In 2025, Madam Samia Suluhu must go. In 2026, Yoweri Kaguta Museveni, the dictator, must go. And in 2027, William Ruto must go. He's a one term. And I want Kenyans to learn something from Tanzanians. I want you to learn that is how to do a demonstration. Hivyo ndio maandamano inafaa ifanywe. Ukitoka nje unaenda maandamano, you don't come back until you get the victory. Si tunaenda siku moja jioni unarudi nyumbani. That is not how to do a maandamano. I want you to learn from Tanzanians. Lazima ukuwe na three fronts. When you are going kwa maandamano, lazima mjidivide mara tatu. Number one, wenye wako forefront wana make sure kwamba wanategemea wale watu ambao walikuwa wana support the same oppressive regime. Either unaenda kwao kwa manyumba zao, wengine wako kwa parliament, wengine wako kwa judiciary, wengine wanaelekea kwa State House. That's number one. That's how they are doing it there. Front two, hao watu lazima wanashughulikia wale tu, wale watu, wale tu, either businesses that were supporting the oppressive regime, wale the influencers walikuwa na support the oppressive regime. Kila mtu ikuwe ni member of parliament, MCA, governor, senator, akuwe mtu yote mwenye alikuwa na support that oppressive regime. Hiyo front two wana deal na hao watu. And then the third front ni wale ambao wanaleta chakula na maji kwa wale ambao wanaandamana. Na ukitoka unaenda maandamano, hakuna kurudi kwa nyumba until you get the victory. And I can tell you, huyo mama must go. And in 2026, Kaguta Museveni must go. And in 2027, Ruto must go. It is as simple as that. Why am I saying this? The time has come that citizens are aware and they know what they want. You cannot come here na uongo mingi kuambia watu uongo. Na then young people wakitoka kwa barabara kukuja kukuconfront, the only thing you can do is to abduct them, kill them. Huh? Many people were killed during Gen Z protest. And that one, we must revisit that come 2027. In 2027 tutapiga kura ku change that situation so that abduction, looting, corruption and unemployment is not happening again in our country. Tanzanians are doing it very well. And we as Kenyans, we must learn from Tanzanians. It is a must. They are doing it very well, and that is the tactics we are going to borrow from them. Haki ya nani? Tanzanians, mimi nimewapa kongole. Na tena nataka kuwapatia asilimia 75. Imebaki 25. You must not allow anyone to go kwa handshake. Hiyo story handshake iliisha. Na ilianza na Kenya. Mwenye alikuwa anaenda handshake alishaenda. Lakini saa hizi ikitu ikifanyika Kenya ati maandamano imefanyika, hakuna mtu ataenda handshake tena. We will never do such a mistake. Hiyo mistake nimefanya tuko hapa mahali tuko. Tungekuwa tumekomboa nchi kitambo, lakini kwa sababu ya handshake ndio imeturudisha nyuma. Kongole wa Tanzania. Endeleeni vivyo hivyo. Maintain, maintain. Maintainini hivyo hivyo mpaka ushindi upatikane. There is no way in 2027 someone can come looting the country, abducting innocent citizens, huh? Looting the country, killing innocent Kenyans. Alafu unataka kutuambia ati uko na polisi na bunduki. And I want to talk to jeshi. You have seen how jeshi ya Tanzania imeifanya fiti. Wamesema hakuna kushoot raia. Don't try that nonsense. We are expecting the same thing come 2027. Ikifika 2027 mtu aibe kura. Wewe toka nje, ambia this police, hawa wanakuwa na kimbelembele hapa. Ha? Hawa watu wanakuwa wakiabduct watu, wanaua innocent Kenyans. Uambie hakuna mtu kushoot. Kura lazima ikuwe free and fair. Na whoever is planning to steal elections come 2027. Na wewe chairman wa IEBC. Wewe chairman wa IEBC. Wewe chairman wa IEBC, nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Let me tell you, ukijaribu ujinga ati utapewa pesa ndio ibe kura kama 2027. My friend, tukijua tu umeiba kura, Ni wewe tunaanza na wewe. Before hata tuende mahali. Wewe utatangaza pap kama umeepa, but we must liberate the country. We expect kura 2027 ikuwe free and fair because it will be the Gen Zs, the citizens of Kenya versus William Ruto 2027.